Waliohudhuria mkutano huu wameeleza kufurahishwa na yote yaliyotokea wakati wa mkusanyiko wa hapa Dodoma.
Furaha sana, lakini furaha hii sio kwa sababu aliyepatikana anatoka kanda ya Ziwa, lakini kwa sababu tumepata mgombea ambaye anathibitisha ubora wa Chama cha Mapinduzi. Nimesema jana kwamba Chama cha Mapinduzi kina makada wengi wanaofaa kuliongoza taifa hili, lakini miongoni mwao tumepata Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, jembe la ukweli, kama ambavyo Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kasema, Chama cha Mapinduzi tuna hakika wa kuendelea kushinda kwa sababu ya hazina kubwa tulionayo ndani ya chama kuhusu watu wenye uwezo wa kuongoza taifa hili. Kwa hivyo najisikia furaha sana.
Asante. Asante sana na kila la bila shaka tuzungumze tu kidogo.
Asante sana kushukuru.
Hongereni kwanza kwa hatua ambayo umefikia.
Tumefikia hatua nzuri ya kufurahisha. Kama unavyoona, Chama cha Mapinduzi kimeungana zaidi, kiko pamoja zaidi. Sisi tunakwenda kushinda uchaguzi wa 2015 kwa uhakika kabisa kuliko tulivyokuwa tunadhania.
Nafasi ya wanawake kwa wakati huu imevunja kabisa historia, imeweka historia, haijavunja, kumradhi, imeweka historia ya kipekee kabisa kwa Tanzania. Waizungumziaje hiyo?
Naizungumzia hiyo kwanza ni historia iliyowekwa na CCM. CCM ndio chama pekee ambacho kinawajali wanawake. CCM ndio chama pekee ambacho chenyewe kimeweka historia ya kumjali mama, kumjali kiongozi mwanamke, na kwa hiyo Watanzania na akina mama wote wakae mkao wa kuichagua CCM kwa sababu ni uhakika moja wa kuhakikisha kwamba ushirikiano au uwiano wa kijinsia utaendelea kuenziwa. Hizi tunu walizonazo akina mama, vipaji walivyonazo akina mama vinapata fursa ya kuibuliwa kama alivyosema rais wetu, kuibuliwa kwa ajili ya maendeleo endelevu. Na leo tumeona makamu wa rais wa kwanza mwanamama.
Mwanamama. Asante sana Lazaro, kila la heri.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa Bernad Membe, hongera sana kwanza.
Nashukuru, asante sana, nashukuru.
Asante sana.
Ndio.
Mmempata John Pombe Magufuli kupeperusha bendera. Sasa waizungumziaje hali hii ikiwa wewe ni mmoja kati ya wale watano bora?
Hakuna kitu ambacho Watanzania wanatakiwa kujivuna kama kumpata Dr. John Pombe Magufuli. Tanzania inamjua sana Dr. John Pombe Magufuli, na mimi nilikuwa nimejisikia raha sana kuwa naye katika tano bora. Nilijua hakuna kitakachoharibika, kama si mimi yeye, kama si yeye mimi. Kwa kweli tumepata mtu mashuhuri, tumepata mtu jasiri, tumepata mtu mwadilifu, tumepata mtu ambaye hataki mambo ya kijinga jinga. Na kwa hiyo Watanzania na hasa wana CCM wajue kwamba hapa mkutano mkuu umechagua mtu mmoja mzuri sana, na watu wote tumekubaliana tutakuwa nyuma yake bega kwa bega ili kuhakikisha kwamba itakapofika Oktoba mwaka huu wapinzani wetu walie tu.
Umefanya kazi pia serikalini kwa muda sasa. Mama Samia Suluhu na yeye anakuwa mgombea mwenza, na yeye pia unamzungumziaje?
Kile ndio kiboko kingine ambacho lazima Watanzania wakijue. Ile ni mashine, waliiona mashine ile wakati wa bunge la katiba alivyokuwa anapiga chambuzi mbalimbali za masuala yetu ya katiba. Fahamu kwamba serikali inayokuja, moja kati ya changamoto ambayo lazima waiweke na lazima kuishughulikia ni changamoto ya katiba mpya. Kwa kuwa na Samia pale, kwa kweli atakuwa makamu wa rais ambaye sio tu kwamba atajihusisha na masuala ya muungano katika ofisi yake, lakini pia atakuwa anashughulikia masuala ya katiba.
Asante sana, nikutakia kila la heri.
Asante sana, kila la heri.
Nakutana na Ole Sendeka, Christopher Ole Sendeka, mbunge wa Simanjiro kupitia Chama cha Mapinduzi. Tazungumza naye hapa. Tayari Mama Samia Suluhu mgombea mwenza wa Dr. John Pombe Magufuli. Unaizungumziaje hii furaha yako?
Kuteuliwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni ushahidi kwamba chama chetu kimeendelea kuwa makini katika uteuzi wa wagombea kwenye nafasi hizi mbalimbali na hasa kwa nafasi ya makamu. Samia ameonyesha uwezo wake mkubwa akiongoza wizara hiyo ya ofisi ya makamu wa rais kushughulikia masuala ya muungano. Lakini Samia pia ameonyesha uwezo wake pale alipokuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba, na alifanya mambo makubwa sana, na kweli uwezo wake ni uwezo wa kuaminika. Na bahati yake nzuri kwamba anampata mgombea urais ambaye rekodi yake ni rekodi iliyotukuka katika uchapakazi. Matarajio ya Tanzania katika kipindi hiki ni kumpata rais ambaye anaweza kuweka msukumo katika ili serikali iweze kufanya maamuzi. Na Dr. John Pombe Magufuli mfano wake, msimamo wake unajulikana katika kufanya maamuzi. Lakini matarajio mengine wa Tanzania kumpata rais mwadilifu na mwaminifu. Dr. John Pombe Magufuli ni kiongozi wa kupigiwa mfano kwa miaka yote aliyokuwepo serikalini, hajawahi kutuhumiwa katika ufisadi wa aina yote. Kwa hiyo nchi imempata mtu mwenye Ambaye anaweza kurejesha imani kubwa ya chama chetu katika kurejea kwenye misingi yake ya kuundwa kwake.
Wakina mama mwaka huu chereko kwelikweli. Unaizungumziaje sasa Mama Mwantumu? John Pombe Magufuli anaenda kupeperusha bendera yenu akisaidiwa na Samia Suluhu.
Jambo la kwanza, mimi natanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kulikuwa na dalili nyingi na watu walitabiri kwamba kungelitokea fujo. Lakini jambo lilofanyika kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu na hekima za viongozi wa chama hiki, tumevuka salama. Chama hiki kina wanachama wasiopungua milioni 6. Kuwa na watu wengi waliojitokeza ilikuwa ni jambo la fahari kwetu, na hiyo ilionyesha ni hazina kubwa tulionayo kwa wanawake na wanaume. Kuwapata wachache na kupata mmoja ndiko tulikokuwa tunakwenda. Kwa hiyo hatukushangaa sana. Mimi nawapongeza wote waliokuwa wamejitokeza kuchukua fomu, nawapongeza wanawake wenzangu waliothubutu na kujaribu na kuweza wakafika pale. Tumetengeneza historia.
Baada ya kufungwa kwa mkutano mkuu uliochukua siku mbili hapa mjini Dodoma, Azam TV ilizungumza na baadhi ya makada wanawake wa chama hicho ili kufahamu hisia zao kuhusu uteuzi wa mwanamke mwenzao Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza wa Dr. John Magufuli. Barwan Muhuza amehojiana na mhandisi Stella Manyanya pamoja na Margaret Sita.
Mimi binafsi nimeishi naye Mama Samia katika kipindi hiki chote tulichokuwa katika ubunge, na kila wakati Mama Samia anapowasilisha kwa mfano bajeti yake utapenda kuisikiliza, na hata akiulizwa swali la papo kwa hapo atakavyojibu utajua kabisa kwamba huyu mtu mambo ambayo anayafanyia kazi yapo ndani ya nafsi yake, si kwamba eti ngoja kwanza hili nikafuatilie mahali fulani, yani tayari anakuwa anayo majibu. Lakini kubwa zaidi katika kusaidia viongozi wakuu, amekaa katika ile wizara ambayo inahusika zaidi na masuala ya muungano, na ameweza kutoa support ya kuweza kuona namna bora zaidi ya kutatua zile zilizokuwa zinaitwa kero za muungano. Ndio maana hata mikutano mingi inayoendelea sasa hivi huwezi kusikia neno linaloitwa kero za muungano. Kama utakumbuka pia Mama Samia alikuwa ni makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba, na unaona kazi yake ilikuwa ni kazi makini, kazi ambayo hata uendeshaji wake wa shughuli ilikuwa hauna ubaguzi, yuko kati, yuko kwenye maono, lakini vile katika kuona kwamba haki inatendeka.
Kwanza amekuwa waziri kwa muda mrefu katika nafasi mbalimbali, katika wizara mbalimbali. Lakini sio hivyo tu, tukikumbuka hapa juzi wakiwa na Mheshimiwa Samuel Sitta, yeye akiwa makamu mwenyekiti katika bunge maalum, amefanya kazi kubwa sana wote kwa pamoja, na niliona jinsi ambavyo alishirikiana na Mheshimiwa Samuel Sitta. Mheshimiwa Samuel Sitta akiwa mwenyekiti wa bunge maalum, yeye Mheshimiwa Suluhu Hassan akiwa makamu mwenyekiti. Pale alijidhihirishia sana alipokuwa akiachiwa na yeye nafasi ya kuongoza bunge maalum, alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Kwa uwezo wake pia tumeuona, sio alipokuwa waziri tu, hata kwenye bunge maalum. Kwa pale mimi naona wamepatia, na wapongeza serikali, na mpongeze na yeye mwenyewe, najua ataifanya hiyo kazi vizuri.